Katika kaunti ya Mombasa ambapo ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya kukamilika kwa maonyesho ya kilimo ya mwaka huu katika kaunti ya Mombasa, imebainika kuwa mfumo wa teknolojia ya utandawazi unaendelea kuzingatiwa katika sekta tofauti. Kuanzia kutumia kompyuta katika unyunyizaji mashamba maji, teknolojia ya uagizaji bidhaa, na ni wazi kwamba kauli mbiu ya mwaka huu imezingatiwa. Kauli mbiu yenyewe ni ukuzaji kilimo unaozingatia hali ya hewa thabiti na mipango mahususi ya biashara ili kudumisha uchumi endelevu. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji alitembelea vibanda kadhaa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hii ni idara ya halmashauri ya unyunyuziaji nchini. Inaelezwa kuwa shughuli ya unyunyuziaji inayoendelea hapa kupitia nguvu za umeme wa miale ya jua, yaani sola na jenereta, imeanzia kwenye tarakilishi.
Ujenzi wa kisasa ni ule ambao unazingatia matumizi dhabiti ya maji. Maanake mbinu zile za zamani za tumia kikombe au ndoo, unapoteza maji mengi.
Teknolojia hii si katika unyunyuziaji tu, bali hata katika mauzo, kama tulivyong'amua katika kibanda kingine kinachohusika na mauzo ya unga.
Sasa hivi ukiwa on comfortably sitting on chair at home, you can make an order through an app ambayo unaidownload. Ni app ya Dola. Unataka kitu chochote unaletewa at your doorstep within a very short period of time. Very convenient. Unga utakufikia mahali ulipo. Hiyo ni upande wa delivery, na hata akiwa wewe ni mteja uko na account na sisi pia ni every time you make payment, simu yako inakuonyesha kwamba ile payment imekuwa reflected katika account yako.
Wengi waonyesha bidhaa wanakiri kuwa teknolojia ya utandawazi imesisimua sekta nyingi, min ghairi ya wasiwasi wa kupoteza ajira.
Kwa sasa Showground naona hapa tumeweza kupata shahada mbili. Moja ni katika Best Non-Financial Institution, tumekuwa namba 3, na pia nyingine ni ya microfinance, pia tumeweza kupata nafasi ya namba 3 pia.
We sell our products online. We are in TikTok, Facebook, Twitter, and Instagram. We do delivery locally and international.
Maonyesho mwaka huu yamewavutia waonyeshaji 173 na kupiku mwaka jana ambapo kulikuwa na waonyeshaji 157. Waonyeshaji hao wametoka kanda ya Afrika Mashariki na Uchina. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.